Shalom mwana wa Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa kunipatia nafasi hii ambayo ni nafasi ya thamani sana, nafasi ya pekee kwa kusimama mbele yenu kuweza kumshuhudia Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyonitendea katika afya yangu. Wakati nimeumwa nilifikia hatua ambayo madaktari wenyewe waliona kwamba ni kesi ambayo kibinadamu sitaweza kuendelea kuishi, lakini kwa uwezo wa Mungu anayetumika katika madhabahu hii aliweza kuniponya. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa madhabahu hii kwa jinsi alivyoniponya kwa njia ya ajabu sana. Baada ya madaktari kucheki, walikuta ya kwamba ni kesi ambayo sitaweza kupona. Kwa hiyo nilizidiwa sana, nikawa siwezi hata kutembea ama kunyanyuka kitandani, nikawa niko katika hali ngumu sana, lakini Mungu aliweza kuniponya.
Amen. Una lipi la kuambia wana wa nyumba ya agano?
Mimi ni la kuambia wana agano wote ni kwamba wazidi kuiamini madhabahu, kwa sababu ni madhabahu ambayo inatenda mambo makubwa sana ambayo akili za kibinadamu hayawezekani, kiasi kwamba hata madaktari ambayo ni bingwa walishindwa kesi yangu, lakini kupitia madhabahu hii iliwezekana. Kwa hiyo nazidi kumtia moyo kila mtu ambaye anapitia katika jambo ambalo analiona ya kwamba amefikia mwisho, asiogope, azidi kuiamini madhabahu, kwa sababu hii madhabahu inafanya mambo makubwa sana. Kila binadamu ni ngumu kueleweka, kwa sababu mimi pia wakati ambao nimetoka pale hospitalini, ikafikia kipindi fulani nimerudi hospitalini kufanya check up. Baada ya madaktari kuniona walishangaa, yani walitaka kukimbia kwa sababu hawakuamini. Mimi waliniruhusu, lakini waliona kwamba ni kesi ambayo haitawezekana, yani sitarudi katika hali ya kawaida. Walikuwa wanadumu kunipigia simu kila wakati, kupiga simu, lakini walivyoniona walishtuka, wakaniambia huyo, kama unaabudu kanisani uende ukashukuru, kwa sababu sisi tumeshangaa wenyewe, yani hatuamini kwamba hii imefanyikaje.
Kwa wanaoijua kesi hii sio ndogo.
Mimi nazidi kumwambia mtu ambaye anapitia katika hali ngumu asikate tamaa, azidi kuamini maneno ya madhabahu hii na kuyakiri kila siku, kwa sababu mimi nakumbuka wakati nimezidiwa sana, ile napata nafuu kidogo, nimekuwa naulizia kwamba baba anasemaje, wananiambia baba anakuombea sana. Sasa nikisikia tu hiyo na zidi kupata nguvu na kukiri kimoyomoyo kusema ya kwamba mimi sitakufa bali nitaishi. Japokuwa wakati mwingine sauti haitoki, lakini kimoyomoyo nang'ang'ana, nasema siwezi kufa, nitaishi, sitakufa bali nitaishi. Nikawa nadumu kuyakiri yale maneno mpaka ikatokea. Japokuwa waliokuwa wananiangalia walikuwa wanalia sana, wanaona kwamba huyu kweli amechanganyikiwa, kwa sababu kwa hali yake hii, lakini bado anakiri uzima, lakini wananiangalia wanaona kwamba huyu hapana, hawezi kuishi tena, lakini mimi nikawa nang'ang'ana. Kwa hiyo yatupasa hata sisi tuweze kung'ang'ania, hata kama huoni dalili, hata kama unaona kwamba umefikia mwisho, hebu kazana kukiri maneno ya ushindi mpaka utakapokutana na muujiza wako ama utakapopata majibu yako. Amen.
Ana karibu kwetu
Asante baba, asante sana.
kidogo tukusahau.
Kuwa msichana kuliko ulivyokuwa zamani.
Amina, ni neema ambayo inatoka katika madhabahu ya Mungu wako Baba.
Amen.
Ndio imenifanya kuwa hivi nilivyo Baba.
Haleluya. Kweli Mungu amekuhifadhi.
Amina Baba.
Kwa wale mliopata nafasi ya kwenda kumwona Ana hospitali, Ana yule na Ana huyu ni watu wawili tofauti. Haleluya. Mama mkurugenzi, wewe mwenyewe ni shahidi. Nakumbuka wewe ni miongoni mwa watu unaofahamu kulienda kumuona.
Baba, kweli mimi nakubali Mungu aliyemponya Ana, naamini ataponya kila atakayekanyaga madhabahu hii.
Nilipomwona Ana akiwa katika hali mbaya kabisa, ile hali ya mwisho, kuna jambo moja tu nilimwomba Mungu wakati nikiwa nimeweka mkono juu ya Ana. Nikasema, Mungu, ninajua umesema kwamba muda wa Ana umeisha, lakini mimi nakumbuka kazi Ana aliyoifanya. Nikakumbuka sadaka zote Ana alizozitoa na nikazitaja mbele za Mungu siku hiyo. Hakuna sadaka iliyoniumiza moyo kama shilingi 300,000 wakati tukiwa tunaendelea na ujenzi hapa. Ana alitoa hiyo pesa akiwa hana hata kodi ya nyumba. Nikamwambia Mungu, kumbuka sadaka Ana aliyotoa. Nikaitaja 300,000. Zingine zote nilikumbuka, lakini hiyo 300,000 nilikumbuka zaidi. Nikamwambia Mungu, unaweza kumuongezea muda wa kuishi bado. Najua uwezo huo unao wa kufanya hivyo. Niliomba sana siku hiyo. Na baada ya hapo tukatoka nje tukaaga. Ana alibaki akiwa na uchungu, ingawa alikuwa na furaha baada ya kutuona. Tumetoka nje namna hii, ndugu zake wakawa wamenijia. Wakataka kujua zaidi. Nikamwita mmoja tu katika wale ndugu, nikamwambia taarifa niliyokuja nayo ni kwamba muda wa Ana wa kuishi umeisha, lakini ninaendelea kumwombea kwamba Mungu amuongeze siku za kuishi. Na uzuri yuko hapa, mdogo wake ndiye Rachel, njoo, nimekuona, macho yangu yamekuona kabisa. Huyu ndiye niliyemuita pekee. Ana nilimficha hilo neno. Nilimficha hilo neno kwa sababu sikutaka ajue. Nilitaka abaki katika imani ya kuamini kwamba Mungu anaweza kuponya hata kwenye hali aliyokuwa nayo. Rachel, unakumbuka nilichoongea na wewe kwa siku ile ya mwisho kabisa?
Shalom baba.
Shalom.
Nakumbuka baba aliniita akaniambia kwamba muda wa Ana wa kuishi duniani umeisha, lakini nitaendelea kumuita Mungu ili aweze kumuongezea siku.
Yes.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kumrejeshea dada yangu afya na tunamuona tena akiwa hai. Nadhani isingekuwa ni madhabahu hii dada yangu angeshapoteza maisha kabisa.
Na mara zote wadogo zake walipokuwa wananiuliza, baba unasikiaje, Mungu anasemaje? Nikamwambia naendelea kuomba. Amen. Tuendelee kumwamini Mungu, naendelea kuomba. Na ukweli ni kwamba Mungu amesikia maombi yetu.